Hapo wewe vipi rafiki yangu? Eh?
Kuhusu nini?
Yaani wewe umekaa tu hapa umetulia, alafu mimi nakimbizana kimbizana na watu tu madeni kibao, watu wanadai, wewe umekaa tu umetulia hapa unachezea. Mbona sikuelewi rafiki yangu? Alafu wewe sela ujue. Wewe depo za ukingasti sio zako kabisa. Yaani wewe sela original. Mimi nashangaa hizi depo za ukingasti na wewe wapi na wapi?
Ushamaliza kualisha?
Kwa hiyo mimi naalisha hapa.
Unaonaje?
Kwa hiyo mimi nambwanda hapa au sio?
Unaona?
Kwanza hebleti, alafu wewe ila tutaonana nyumbani.
We nini?
Sikia Bahati. Sikuamini Bahati ujue. Kwa hiyo haujasema ile swala. Bahati una siri wewe. Aisee. Yaani nilitegemea maji yamemwagika leo pwa. Leo pete ya lolo hapa tu. Sio nikiamkia kituo cha polisi.
Hivi unajua nimekustiri tu. Tena nimekustari lakini ningetaka ningemwambia.
Ah, bi mkubwa. Ah, nimekuletea chenyewe leo, yani iko kimetoka chenyewe, yani iko yani hata iko kizibu kikubwa sana, yani ukimgea tu akigusa tu kazima.
Ha?
Yani hiyo kaenda. Sinaga mali mbovu.
Ustambe mkemia mimi mwenyewe. Wewe fanyia one test hapa.
Wewe test kwanza.
Bahati na Bahati. Hujamuvuoni tu. Eh? Bado hujamuvuoni tu. Sasa sikia Bahati, nikwambie kitu kimoja Bahati. Ujue zile pigo mimi ndo pigo zangu Bahati. Sio unaelewa? Unajua unaelewa hapa mazingira ya maskani. Unaona mimi kukaa pale kila siku bila mimi kufanya fanya hivi mimi sipendi. Kwa mimi nikipiga zile vitu eh? Namaliza kwa naenda kuoga toilet.
Kwa hiyo starehe yako kupiga chabo kwenye madirisha, si ndio? Una kazi na kufanya wewe.
Sasa sikia Bahati, nikwambie kitu kimoja. Kwa siri ulinitunzia na kutunukia zawadi, nataka uwe mpenzi wangu.
Unaonaje mzigo?
Hamna kitu.
Ah,
Hamna kitu.
bi mkubwa kitu chenyewe.
Hamna kitu humu mkojo ili bwana, hamna kitu.
Bi mkubwa kimetoka Arusha iko nimekifuatilia bali ujue nani bi mkubwa.
Bwana, hamna kitu humu.
Ah, bi mkubwa iko nakuletea mali ngapi hapa bi mkubwa?
Nakwambia hamna kitu bwana, nirudishie hela yangu. Nipe advance yangu.
Ah, bi mkubwa mimi kusema masuala hela mimi hela sina.
Mansapu, eh?
Yaani lile kosa ulofanya usiku hujakoma tena bado unataka kuongeza lingine, si ndio?
Hakuna Bahati hujui tu Bahati. Una tatizo gani Bahati? Wewe tangu ya ndani unaipenda? Eh? Kufagia fagia kucha kucha. Akipita mtu nafagia, akirudi mtu nafagia. Sasa sibidi nikwambie kitu kimoja Bahati.
Usianziane hivyo.
Hela mimi sina.
Nipe hela yangu bwana, mwenyewe nataka nitakachukulia wateja wangu mzigo Vikumburu, nipe hela yangu.
Sina hela.
Usiniletee weusi kaka rasa, unaomba hela yangu.
Eh bwana, bi mkubwa mimi sina hela mimi mwenyewe, yani wewe nimekugea mali hapa afu unaniambia mimi mali mbovu kweli?
Nimekwambia hii sio pombe wanaokunywa watu wangu.
Ah, kila siku nakuletea afu leo unaniambia mali mbovu kweli?
Nipe hela yangu bwana, nikachukulia wateja wangu pombe kutoka Vikumburu.
Ah, mimi sina hela. Hakuna cha vikumburu wala vikambala hapa. Yani hapa hakuna hela.
Yaani kama utanitunuku.
Nisikilize nikwambie, usiufananishe ujinga wako ukaniingiza na mimi. Naomba shika adabu yako. Maneno yako unayoyaongea, tafuta busara ya kufanya pale getini ili uendelee kuingiza mshahara.
Dr. Alex,
Hi.
how are you?
I'm good.
You fine?
I'm fine.
Oh, I see. Dr. Alex, I got a surprise for you today.
Yes, tell me. Wow. Okay.
Vipi?
Safi.
Mbona kama una wasiwasi?
Hapana, wasiwasi wangu ni kwamba kuna usalama kulikotoka kweli?
Usalama upo, mimi siwezi kuja huku kama hamna usalama.
Kweli?
Kweli sasa unaogopa nini? Hata kama wapo, kwani unaogopa nini? Sema nini? Nimekumisi.
Hata mimi pia nimekumisi.
Sababu wewe kwa janiita kama umenimisi.
Hapana, hapa ni kwa mwanangu. Natamani kweli kila wakati niwe na wewe. Ikiwezekana hata usiku tuwe tunalala mimi na wewe. Lakini Alex ndo kikwazo kwangu.
Sasa wewe Alex unaogopa nini?
Bye.
Nataka leo lunch tutoke mimi na wewe, tuende tukale, tuspend, alafu gharama zote nitalipia mimi.
Surprise nzuri na nimeipenda. Lakini sasa kuna changamoto kidogo leo.
Dr. Alex, usinifanyie hivyo bana. Angalia hivi, nini ambacho wewe hukielewi mpaka sasa hivi? Au hebu niambie kitu kimoja, ni wewe ndio anayekufanya unakuwa hivyo?
Nimeshakwambia usimzungumzie Winnie. Winnie ni nani kwangu? Eh? Winnie ni nani kwangu?
Ni kweli cha mtu huliwa na mtu, lakini sio mwanao.
Hapo unaogopa. Unaogopa sana sikia.
Ila nini? Kwanza nikupongeze kwa kufanya kampeni ya kunibadilishia hichi kitanda. Kwa sababu kile kitanda mlichoniwekea kwa mara ya kwanza nilikuwa sielewi kama janaenza, kama sofa, kama nini. Kila ukishika hivi unaona mti huu. Hichi ndio kitanda.
Alex alisema hivi, upunguze ushamba. Vile vitanda vya ulichokikuta mara ya kwanza, hivyo vitanda ndo fashion sasa hivi. Kila mtu ndo anapenda hivyo. Sasa tumekushangaa wewe unatupigia kelele, oh jamani kitanda kitanda kitanda. Sasa ndo shapewa limbao hilo kakuma nalo.
Ah, nilikuwa sielewi, ila huyu ndo mzee mwenzangu.
Sasa tunaweza kutoka kidogo.
Dr. Alex, I know you're trying to push me away from you, lakini siwezi kuwa mbali na wewe. Dr. Alex, umezoea labda kuniona nikiwa katika hizi uniform. Mimi mwenyewe mbona ni mrembo na deserve kuwa na wewe, na tena naweza hata nikawa ni mrembo kuliko hata huyo mimi mwenyewe.
Uliwasiliana na mumeo ukajua yuko wapi sasa?
Mimi naona tutaongea naye tukiwa tayari tushatoka. Unajua leo nilikuwa na hamu nikupe ofa kidogo, mambo ya drink kidogo, au sio?
Marhaba.
Mahaba ni ua.
Hey!
Nimezama kwa mzee.
Nakufa mie. Sasa sikia.
Uweke mpango wako vizuri hapa ili kisijulikane chochote kinachoendelea kati yetu.
Cha kwanza nimependa sana surprise yako na imenivutia sana. Naomba nikupromise tuifanye siku nyingine. Alafu pia wewe ni mwanamke mzuri pia na ni mwanamke ambaye unavutia, lakini mimi nadhani tutatoka siku nyingine, please.
Dr. Alex, wewe ni dokta. Itoshe kuwa tu ni dokta. Wewe ni dokta wa saikolojia. Unaweza kumtizama mtu na kujua nini anafikiria. Haujawahi kuzihisi hisia zangu kwako? Wewe hauoni chochote kuhusu mimi. Kweli umeshindwa kusoma hisia za mwanamke, Dr. Alex? Labda mimi sio aina ya wanawake ambao unawataka. Katika siku zote nijisikie vibaya. Sijawahi kujisikia vibaya kama leo, Dr. Alex. Nadhani utakuwa unaielewa simanzi yangu. Okay, fine. Mimi sitakusumbua tena babangu. Niseme tu samahani.
Nimempa moyo kakosa utu, penzi lafanya naumbuka huku, maumivu
Ili penzi laba nimedata naba nitakufa kwa ba huku nako kuna vibweka tunguli nyanga zinatumika mara karuka mara kapa huyu mama naye bara so vijana so wazee mpaka watoto so bale anagawa tu stare kwenye penzi laba ili penzi laba na